Tatizo moja sugu sana, ambalo tatizo hili katika nyumba ya kila mmoja miongoni mwetu linawezekana kwamba lipo tatizo hilo, isipokuwa kwa wale ambao Mungu amewarehemu. Nataka niongee juu ya jambo ambalo ni muhimu sana na kila mmoja katika sisi linamgusa, kama si yeye mwenyewe basi ndugu yake tatizo hili lipo, kama si ndugu yake jamaa yake ya karibu, kama si jamaa wake wa karibu jirani yake. Kwa njia moja au nyingine tatizo hili linatuhusu. Tatizo hili ni tatizo la mmomonyoko wa maadili ndani ya dini iliyokuja kufundisha maadili. Mtume anasema innama bu'itht liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi Muhammad nimeletwa kuja kufunza na kukamilisha maadili mema. Nimekuja kuwafundisha watu ustaarabu na tabia njema. Hii ni kuonesha kwamba nyumba yoyote ya Muislamu inatakiwa iwe imekamilika na kupambwa na jambo linaloitwa maadili mema. Ikiwa mume hana maadili katika ile nyumba, au mke hakuwa na maadili katika ile nyumba, au baba au mama au watoto au watu ambao wanajinasibisha kwamba wao ni wanajeshi katika ummati Muhammad, lakini hawana maadili, hao wamemkosea sana mwalimu huyu ambaye alisema kwa kinywa kipana, innama bu'ithtu mualliman, nimefundishwa, nimeletwa kuja kuwafundisha watu. Kuwafundisha nini? Makarimul akhlaq, maadili mema. Hebu tujitizameni Waislamu, hayo maadili tunayo? Na ni nini maadili mema? Ni nini tabia njema? Tabia njema ni vitu vingi sana, ni mambo mengi sana, lakini kwa ufupi tu tuchukue mambo matatu makubwa: badhlu nada, kafu ladha wa talaqatu lwajhi. Tuchukue mambo matatu haya, alafu tutafahamu nini maana ya maadili. Maana ya maadili, badhlu nada ni mtu kusacrifice na kutoa nguvu zake juu ya msaada kwa ndugu yake Muislamu, ima nguvu zake za mali au nguvu zake za ilmu au nguvu za aina yoyote ambazo Mungu amempa, akajitahidi kumsaidia mtu mwingine. Mtu akiwa na jambo hilo ni moja katika nguzo tatu za maadili mema. Sasa jitizame wewe na mimi, tuna nini alichotupa Mwenyezi Mungu? Mwenye mali ajiangalie, je, ameweza kusaidia watu kwa mali yake? Mwenye nguvu ajitizame, ameweza kumsaidia mtu kwa nguvu zake? Mwenye elimu vile vile, mwenye fikra na akili na hikma na mawazo vile vile. Kila mmoja ajitizame vizuri, kipi alichokuwa amepewa na Allah wengine hawakupewa, naye akagawana na wenzake. Ndio badhlun nada. Kisha jambo la pili katika makarimul akhlaq, kaful adha, kujizuia asimkere na kumuudhi Muislamu na mtu mwingine. Anapojizuia mmoja wetu, akajizuia nini? Ulimi wake, mkono wake, macho yake, mdomo wake, ukawa si kero kwa waliomzunguka, si kero kwa walio pembeni mwake, si kero kwa jirani zake, wala kwa wenzake wanaokaa mtaa mmoja, si kero kwa watu wote, wawe Waislamu wawe si Waislamu, hana kero kwa sababu hawaudhi watu hao. Huyu ana maadili mema. Kaful adha, kujizuia. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi nyingine, almuslimu, Muislamu wa kweli ninayemjua mimi, Na niliyemfunza mimi, man salima almuslimuna, ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama, watasalimika na shari za nini? Min lisanihi wa yadihi, shari za ulimi wake na mkono wake. Huyo ndio Muislamu mzuri ambaye Waislamu wenzake hawatokerwa na kuudhiwa na ulimi wake na mkono wake. Ni mara ngapi watu wamelalamika juu ya shari za ulimi wako? Ni mara ngapi watu wanalalamika juu ya shari za ulimi wako? Watu mpaka wamepewa majina kwa sababu ya kusema ovyo. Watu mpaka wamepewa sifa maalum kwa sababu ya kusema maneno yasiyokuwa na maana. Sasa unapojizuia ulimi na mkono, kaful adha na vitu vingine, wewe una maadili mema. Jambo la tatu katika maadili mema, talaqatul wajh, ni uso wako kuwa na bashasha kwa wenzako. Ukikutana na akina mama wenzako, uso wa bashasha, unafurahi nao. Sio ukionana na mtu tu ushaanza kukunja uso, maana unawajua hawa watu watanialika darsa, watanialika kwenda kongamano, wataniambia mayatima wanataka kulelewa, wataniambia tusaidie. Basi unaweka kinga mapema, uso unaufunga. Hata kukusalimia mtu anaogopa. Wenzako, wanaume wenzako, ukionana nao, onana nao kwa uso wa bashasha. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Anasema mmoja katika masahaba, ma raaitu rasulallahi illa tabassama fi wajhi, sikuwahipo kukutana na Mtume Muhammad hata siku moja, isipokuwa kila nikikutana naye alikuwa akitabasam mbele ya uso wangu. Anaeleza alivyokuwa akiishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabassama ar-rasulu ala wajhi sallallahu alayhi wasallam. Mtume ambaye ameifanya uso wa bashasha na tabassam baina ya Waislamu ni miongoni mwa dini. Akasema tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa, unapotabasamu mbele ya ndugu yako unaandikiwa umetoa sadaka. Hiyo ni dini. Sasa hebu kina mama na ndugu zangu akina baba, tujipekue vizuri. Haya mambo matatu haya kweli yamo katika majumba yetu? Kweli yamo katika maisha yetu? Ukishajua hayo, umejua nini tunachotaka kuongelea juu ya suala zima la mmomonyoko wa maadili, inhilalul khuluqi. Watoto wetu tunaowalea, kwa nini wamekuwa hawana adabu? Kwa nini watoto siku hizi wanatukana? Nyinyi walezi mko wapi watoto wanapowatukana mpaka wazee? Akina mama mko wapi watoto wa kike wanapovaa nguo za kuwabana wakawa wanafanya mitihani katika ulimwengu? Wakina mama mnakuwa mko wapi watoto wa kike wanapotoka majumbani mwao vifua wazi na nywele wazi? Na hilo ndilo tunalolizungumzia, inhilalul khuluqi, maadili kumomonyoka. Wapenzi kina mama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma nahala walidun waladahu afdala min husni alkhuluq, hajawahipo mtu yoyote kumfundisha mtoto wake kitu bora kama maadili mema. Ukishamzaa mtoto, kuzaa sio kazi, kazi ni kumlea sasa huyu mtoto mpaka akawa ni rajulun min arrijal. Kazi sio kuzaa. Kina mama wengi kuzaa wanashindwa. Ndio maana hapa jana alisema hapa bwana, tunaletewa hapa mtoto, tunawaokota watoto. Hakuona uchungu ule wa kuzaa, akawa anamchukua mtoto anamtia mfukoni, labda naenda akamweke nyumba ya jirani au ndani ya box.
Anaogopa nini? Shari. Kitu gani kibaya? Malezi. Sasa Muislamu akawekewa barnamiji ya kulea mtoto wake katika maadili mema. Kuanzia mwanzo Uislamu unamfuata mtoto kabla hajaja katika hii dunia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa muongozo kwa wale watakao kwenda kumzaa mtoto ili apatikane katika maadili mema, akasema takhayyaru linutafikum, nyinyi Waislamu wanaume chagueni pahala pa kupandikiza mbegu zenu za uzazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda mbali sana. Angalia maadili yanavyoanzia, angalia maadili yanavyotafutwa, alafu utupe jicho katika majumba yetu zilivyoporomoka nyumba zetu kwa maadili machafu. Huku Mtume kabla hajaenda kutafutwa huyo mtoto anatoa nasaha mapema, anasema takhayyaru, chagueni, fanyeni observation, linutafikum, kwa ajili ya mbegu zenu za uzazi. Mtu atizame wapi anapeleka mbegu zake za uzazi, kwa sababu atakuja kujuta akiona tu amemuona Mwajuma barabarani, ametia lipstick, ameachia nywele, amevaa tight, akasema huyu ndo mwanamke wa maisha yangu, huyu ndo anayenifaa, huyu ndo princess wangu, queen wangu huyu. Akamchukua akaenda naye akamfanya ndo mama wa watoto wake. Atakuja kujuta, atakuja kuzaa watoto mwenyewe atajiuliza, jamani, ni kijana hiki au ni kijini? Kwa sababu hakuchagua pahala pa kuweka mbegu zake. Na wewe mama hukuchagua pahala pa kuweka mbegu zako vile vile, nyote wawili. Saidina Umar aliletewa kesi, kuna mtoto alimpiga babake kibao. Baba akaenda kwa Saidina Umar akamwambia baba. Saidina Umar anaambiwa, mwanangu kanipiga kibao. Mwana anampiga baba. Huo ndo kumomonyoka kwa maadili bikulli ma ta'nihi alkalima. Umar anauliza, unasemaje? Mwanangu kanipiga. Mwanao kakupiga? Anakupigaje mwana? Akaitwa mtoto, unampiga babako? Qur'ani inasemaje? Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah anatoa maelekezo, wazazi wako hata neno usiwaambie, acha kuwapiga. Mwenye maadili anajua ni alama ya hatari. Wazazi wawili ndo pepo yako na ndio moto wako. Wazazi wawili, aliye na maadili mema anajua, asiye na maadili haoni chochote katika hilo. Omar anamuita mtoto namuuliza, mbona umempiga babako? Mtoto anamwambia Omar, mimi nimempiga baba, nimefanya kosa moja, lakini baba yeye amefanya makosa matatu. Makosa gani kafanya babako? Kwanza, huyu baba alipotaka kuoa hakunichagulia mama mzuri, kenda tu katafuta tu jana jike lolote kapata, alafu mimi ndo nimepatikana nimezaliwa. Alafu baada ya kunizaa hakunitafutia jina zuri. Nimezaliwa mimi jina langu Khunfasa au Chuul. Kuna dudu hivi linabingirisha choo cha ng'ombe, kilio na dudu lile, sijui kwa kirangi linaitwaje, liko dudu lile Kwa Kiarabu inaitwa ju'l. Basi mimi naitwa hivyo ya Amira al-Mu'minin, jina langu mikanipachika, tukarusha tu jina hilo, ananipa mimi, ananipa jina hilo, imekuwa naona haya kutaja jina mbele ya watu. Eti unaitwa nani? Dudumavi. Itakuwaje? Kosa la pili. Kosa la tatu, hajanielimisha wala hajanisomesha wala hajanifundisha. Amenipa qit'atun min al-ghanam, kanipa kondoo na mbuzi na ng'ombe, kazi yangu mimi kuchunga tu, mambo ya elimu wala hataki kusikia. Sayyidina Umar akafikiri, asema ulivyompa mbuzi na kondoo alikufikiria na wewe ni miongoni mwa hao mbuzi wa kondoo, akakupiga kibao. Wewe baba, tafuta pahala pa kuweka mbegu zako. Mmoja katika watu wa hikma anasema, idha tazawwajta fakun hadiqan, fakun hadiqan, yani kun hadhiran. Unapotaka kuoa tahadhari sana. Wasal anil ghusni wa manbatihi, tena fanya uchunguzi wa mti na matawi yake mpaka mlango wa wale watu unaotaka kwenda kuoa unauliza. Na usisahau kwamba wewe unaenda kuuliza na wewe pia utaulizwa. Unapekua na wewe utapekuliwa. Ndio hivyo, kila mmoja anatafuta stara ya kupata nini? Maadili. Maadili mema. Na angalia mke wa Sayyiduna Ismail wa mwanzo. Vitabu vya hadithi vinasema Nabii Ibrahim alikuja kumtembelea mwanawe Ismail Makka. Alipokuja kwa bahati mwanamke siye. Yule baba amekuja surprise katika nyumba, mke yuko nyumbani, akamuuliza mkaza mwanawe, yani mkwewe, mumeo yuko wapi? Yule mtoto wa kike hamjui Nabii Ibrahim kwamba ni babake mumewe. Akasema, zauji kharaja yabtaghi lana, mume wangu katoka kwenda kututafutia, katoka kwenda kutafuta riziki. Baba akauliza, kaifa hayatukum, kaifa taishun, hebu nieleze maisha yenu mnaishi vipi? Yule bibi alipoambiwa hivyo, kama amefunguliwa bomba la maji, anasema sisi tabu kubwa hapa tunaishi. Wanawake wengine wako hivyo. Huyu mume usimwone makanzu tu, mume makanzu tu, hana lolote. Anamsengenya na kumsema mumewe mbele ya mgeni, wala hajui mgeni nani. Sisi hapa njaa tu, hakuna chakula, tabu kwenda mbele. Aibu za nyumba zote anazitoa. Nabii Ibrahim akasikiliza, mwisho akamwambia, akirudi mkeo mumeo mwambie nampa salamu. Baada ya salamu, liyughayyir atabata baiti, kizingiti cha mlango akibadilishe, mwambie si kizuri. Akaondoka. Jioni akarudi Nabii Ismail. Kurudi mkewe kama kawaida, karibu mume wangu hapa. Basi kaja mgeni. Mgeni kauliza uliza maswali mengi, nikamjibu baadhi ya maswali. Alipoondoka kakuachia salamu, kasema kizingiti cha mlango kibadilishe. Nabii Ismaili akapata fikra, akasema he, kasema hivyo? Naam. Kwa nini nani? Ah, dhaka abi, huyo ni babangu bwana. Wa atabatu babi hiya ant, na kizingiti cha mlango ni wewe. Amarani an utalliqak, kaniambia nikuache, huna maadili mema kwenu. Angalia, anaachwa mwanamke kwa sababu ya kutokuwa na maadili mema. Na nini dhambi lake? Nini kosa lake? Nini kosa? Kama utaisoma hii hadithi, kosa lake ni kuulizwa, hebu niambie maisha yenu vipi? Maisha yetu tabu, hakuna chakula, hakuna chochote. Hilo kosa hilo unaliona dogo, lakini mtu amekosa maadili. Maneno aliyoyatoa yameacha majeraha. Bora ujeruhiwe na kisu au chupa au kiwembe kuliko neno. Mtume anasema neno, kad yatakallamu almar'u bikalamin kalima La yulqi biha balan yahwi biha fi nnari 70 kharifan. Mtu anaweza akasema neno asitanaba likamsababishia kwenda motoni kilomita 70,000 kwa neno tu. Akamwacha, akaoa mke mwingine. Akarudi Nabii Ibrahim akawa ni mwenye kufanya ziara, akamuuliza yule mke wa pili, hebu niambie mumeo yuko wapi? Akamwambia katoka. Mnaishi vipi? Akasema tunaishi maisha mazuri sana, na maisha hayakubadilika, ni yale yale ya mke wa kwanza aliyetimuliwa. Akasema maisha mazuri, akhbirini ma huwa taamukum, mnakula nini? Akamwambia taamuna lahm, tunakula nyama. Hebu niambie ma huwa sharabukum, kinywaji chenu? Alma wallaban, tunakunywa maziwa, tunakunywa na maji. Anamsifia mumewe na maisha yao na anamtaja kwa wema. Angalia mke mwenye maadili huyo. Nabii Ibrahim akafurahi, akaona mwanangu amepata mke, hii ndoa ni ndoa yenye baraka. Akamwambia basi iqraihi minni salam wa qul lahu wa quli lahu liyuthabbit atabata baiti, mpe salamu akirudi mumeo, mwambie akidhibiti kizingiti cha mlango wake, kikimtoka hicho akipati tena, asikiachie. Akamwambia sawa. Yule mwanamke anakitizama kizingiti, kwani kina matatizo gani? Kina uzuri gani? Hajui kama kizingiti yeye. Aliporudi Nabii Ismaili akaambiwa salamu sana kwa babu mmoja amekuja hapa, amekuambia kizingiti cha mlango wako ukidhibiti. Baada ya kuniuliza na kunihoji maswali nikampa majawabu, hivyo ndivyo alivyosema. Nabii Ismaili akasema dhaka abi, huyo ni babangu na kizingiti cha mlango ni wewe. Ameniambia nikushike vizuri, ukija ukinitoka sitoweza kuwa kabisa na mke kama wewe. Ndugu zangu, ndio Mtume akasema takhayaru, tafuteni. Katika hadithi nyingine sema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, akija yule mnayemridhia tabia yake na dini yake, maadili kwanza. Ni wangapi katika ndoa zao walitizama maadili kwanza? Bamkwe aliyekuja kumposa mkeo, kabla ya kitu cha kwanza chochote uliangalia maadili. Ni wangapi? Akina mama, na wauliza nyie, ni wangapi waliowaozesha binti zao kwa kutizama maadili mema kwanza? Wanyanyue mkono waliotizama hilo kwanza. Nasikitika hakuna hata mmoja aliyenyanyua mkono, kwa maana kwamba hakuna. Ina maana kwanza mtu alitizama maslahi yake ya kidunia. Kwanza mkwe wangu lazima akija kwanza nimuone awe kidogo na tumbo kubwa, kwa sababu anaona kila mwenye tumbo kubwa ana hela nyingi. Unafanya kazi wapi? Ya reti ingekuwa swali lake la kwanza, unasali wapi? Sala ni kitu cha mwisho katika kupekuliwa na kuulizwa. Kwanza utaulizwa mambo ya kidunia, utaulizwa mambo ya kiibilisi na kishetani, mambo ya Mungu. Kama utaulizwa ya mwisho, hakuna nafasi juu ya Mungu na mtume. Maadili mema yanaanzia huko. Kisha akaambiwa huyo atakayemtengeza mtoto, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kuleni vyakula vya halali, kwa sababu chakula ndicho kitakachotengeza.